Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala ya salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kwa neema za Allah tunaendelea katika darsa nyingine, na hii ni karatasi ya 8, na tumefikia katika namudhaj fil jumali, yani mifano katika sentence. Baada ya Sheikh rahimahullahu ta'ala wa ghafara la kukuwekea ile jadwali kuonesha namna zinavyosarifika vile vitendo, sasa anaingia katika kuzifanyia kazi. Mathalan sasa ushajua wewe ana adhhab, mimi naenda. Sasa vipi nitumie katika sentence? Sasa Sheikh anakufahamisha pale, yani anakufahamisha hatua baada ya hatua, sehemu baada ya sehemu, pole pole. Yani hauna sababu wewe usiongee Kiarabu, wala huna sababu usizungumze Kiarabu wala kukisoma Kiarabu. Sasa akaanza mathalan, kitendo cha kwanza alichoanza nacho ilikuwa ni qaraa. Sawa, alisoma. Ana aqra'u, mimi nafanya nini? Mimi ninasoma. Akaanza hapo akasema ana, mathalan mfano, ana aqra'u alqur'ana alkarima, nitasoma hivyo, yani zile shakli kuzidhibiti. Ana aqra'u alqur'ana alkarim, nataka wasimama hivyo pia, yani mimi nasoma Qur'ani tukufu. Kuna maana hapo ushapata nini? Ushapata sentence ya kutumia. Ah, kumbe qaraa ni kusoma. Kuna maana qaraa waweza kutumia katika kusoma Qur'ani, sawa, alhamdulillah. Ana aqra'u alqur'ana alkarima, mimi nasoma Qur'ani tukufu. Au ana aqra'u alkitaba, mimi nasoma nini? Nasoma kitabu. Ana aqra'u almajallata, mimi nasoma nini? Gazeti. Au sahifata, ndio gazeti. Au ana aqra'u al'ilana, mimi nasoma nini? Tangazo. Ona sasa, ina maana hapa yale majina tuliohifadhi ndio atafanya nini? Yanakusaidia hapa. Ana aqra'u al-asma, mimi nasoma nini? Majina. Fahimtum ya jamaa? Barakallahu fikum. Nyingine hii ni ya ana. Anta sasa, wewe, yani bado shekhe anakufungua ubongo. Kule tayari ameshakupa maalumati na hapo bado anakufungua ubongo. Anta, wewe, taqra'ul Qur'ana al-Karim, wewe unasoma nini? Unasoma Qur'an tukufu. Anta taqra'ul kitaba, wewe unafanya nini? Unasoma kitabu. Anta taqra'ul asma, wewe unasoma majina. Anta taqra'u al-majallata, wewe unasoma gazeti. Wa halumma jara, na mifano kama hiyo, ila ma dhalik. Anti sasa mwanamke, wewe mwanamke, taqra'i, tumesema kwa anti inaongezeka nini? Ya na nuni. Taqra'ina ni kama vile fa'ala yaf'alu, anta taf'alu, anti taf'alina, unaongeza nini? Ya na nuni. Rahisi ya Rabu. Kwa taqra'ina alqur'ana alkarima, wewe unasoma Qur'ani tukufu. Na kadhalika katika mifano mingine, kitabu nini na vitu vingine unavyojua. Kwa hiyo haya alokupa shekhe si maana ndio uhifadhili tu, la, na majina mengine unaweza kuchukua ukatumia. Antuma, nyinyi wawili, wanawake au wanaume, utaambia vipi? Taqra'ani alqur'ana alkarima, nyinyi mwasoma nini? Qur'ani tukufu. Tumesema ongeza nini? Alifu na nuni. Taqra'ani, alifu na nuni. Sijui imeeleweka? Haya, kisha antum, nyinyi wanaume wingi, kuanzia min athalatha ila hunako, mpaka kuendelea, ila ma dhalika, mpaka kuendelea. Kwa antum, nyinyi, taqrauna, tumesema ongeza nini? Wau na nuni. Taqrauna, munasoma, alquran alkarima, Qurani tukufu. Antunna, nyinyi wanawake wingi, utasemaje? Taqra'na, tumesema ongeza nini? Nuni, lakini herufi kabla ya nuni inapitia nini? Sukuni. Sawa? Kwa lazima uitie sukuni na kisha nuni usifanye nini?
Usivute, taqra'na. Umefahamu? Alquran alkarim. Kwa hiyo ni rahisi sana. Unahifadhi vitendo kisha unavifanyia kazi. Unaweza ukavihifadhi kisha uko nyumbani huko ukazungumza na ukuta. Ndio mwanzo unavyoanza. Au jalia nafsi nyingine. Jalia nafsi nyingine, yani na mtu mwingine, yani wewe jifanye watu wawili. Wazungumza kisha wajijibu wewe mwenyewe. Ndio mwanzo wa lugha inavyokuwa. Au unaenda huko unatafuta migomba unazungumza na migomba. Lakini watu wasija kuona kwamba umeshakuwa chizi. Yaqulu anta majnun mathalan. Yaqulunak, waza kwambia wewe mwendazimu, lakini la tubali, usijali, kwa sababu wewe una hadafu, una lengo, ufikie mbali katika lugha. Na mushkil wa nchi zetu kama hizi, hupati mtu anazungumza lugha ya Kiarabu, na lugha lazima afanye nini? Lugha yoyote ile unajifunza lazima upate nini? Almuhadatha, yani yale mazungumzo, ufanye mazoezi ya kuzungumza. Huenda ukapata watu waongea Kiingereza lakini Kiarabu mtihani. Haya, naendelea, anasema ana aktubu. Kitendo cha pili kwa nini? Kataba, ameandika. Ana aktubu risalata, mimi nafanya nini? Ninaandika risala. Risala nini maana? Ujumbe. Risala nini? Kusema pia risala, barua pia inakubalika, haina shida. Sawa? Risala pia nini? Message. Kwa ninaandika mimi, aktubu risala. Umefahamu? Anta taktubu arrisalata, wewe unaandika nini? Barua au ujumbe. Anti taktubina risalata, wewe unaandika nini? Ujumbe. Antuma taktubani risalata, nyinyi wawili mnaandika nini? Ujumbe. Antum taktubuna risalata, nyinyi mnaandika nini? Ujumbe, ambao ni wengi wanaume. Kisha antunna taktubna arrisalata. Ona rahisi, imeeleweka? Ya jamaa, antum ma'i, mko pamoja na mimi? Mafhum? Naam, barakallahu fikum, Allahu yaftahu alaykum wa alaina. Kwa hiyo utaona yani shekhe anakupa ile miangaza na tochi ya kwenda katika lugha ya Kiarabu. Na katika vitu ambavyo vinamwezesha mtu kujua Kiarabu sana na kuzungumza sana na ulimi wake kwa mwepesi ni kusoma sana Qur'an. Ukisoma Qur'an yote utayaona yako vitendo vinavyosarifika katika Qur'an. Jambo jingine kusoma vitabu vile vya hiwar, mazungumzo kama vile Al-Jadid, lakini baada ya kusoma kitabu kama Al-Jadid, Tariqatu Jadida, sawa, vitabu vingine viko vingi tu vile vya hiwar, Qisas an-Nabiyyin na vinginevyo. Kisha akasema nyingine ni dhahaba tulotumia. Kwa ana adhhabu, mimi ninaenda ila almadrasati. Wapi? Madrasa. Huku Pemba madrasa itachuoni, lakini sehemu nyingine madrasa ni nini? Ni hivyo madrasa manake sehemu ya kusomea Qur'an. Sawa? Lakini pia madrasa inaingia tena nyingine ni shule. Lakini huwa wanaongezea madrasati alhukumia. Mathalan ana adhhabu ila almadrasati alhukumati au alhukumiyati. Sawa? Maana ninaenda darasa, ninaenda shule ya kisekula. Umefahamu? Hii inaitwa madrasatul hukuma. Umefahamu? Ana adhhabu ila almasjidi, mimi naenda wapi? Msikitini. Mfano mwingine nani anajua? Naam, barakallahu fikum. Naam, jazakallahu khairan. Ahsant. Ana adhhabu ila suqi, mimi naenda wapi? Sokoni. Ila aina tadhhab, wapi unaenda? Kwa sababu muuliza anta, sio? Ila aina tadhhab, wewe sasa unajibu ana adhhabu ila suqi. Pia katika Kiarabu, kwa kuwa sisi tunaanza sasa ndio tunasema ila aina tadhhab, lakini kama hutaki hivyo unasema ila aina, inatosha. Ila aina, Mwarabu ashakuelewa kama umuulize unaenda wapi. Umeeleweka? Au min ain ila ain, min aina ila aina, unatoka wapi unaenda wapi? Sawa? Haya, meleka. Anta tadhhabu ila almadrasati, wewe unaenda wapi? Madrasa. Anti tadhhabina ila almadrasati, mwanamke huyo, wewe unaenda madrasa. Antuma tadhhabani ila almadrasati, antum tadhhabuna ila almadrasati, antunna tadhhabna ila almadrasati. Kwa na mfano kama hivi. Umeeleka?
Imefahamika ya jamaa? Barakallahu fikum. Tunaendelea. Rajaa mathalan, rajaa kurejea. Rajaa amerejea. Ana arji'u, mimi narejea, minal madrasati, kutoka wapi? Madrasa shule au madrasa chuo. Ana arji'u minal madrasati, au ana arji'u, mfano mwingine mimi narejea
أنا أرجع من المنزل.
Minal manzil, barakallahu fik. Nyingine min albayt, mashaallah. Nyingine barakallahu fikum min almasjidi, nyingine min as-suq wa halumma jara, na nyinginezo tele mifano. Kwa nini ushindwe sasa kuongea Kiarabu? Na ya ammi wasema madha taqul? Shamba sio? Ana arji'u min almazra'i, mimi narejea shamba au huqul, sawa? Naam. Au min arrif, rif ni shamba ile kijiji, yani shamba kijiji. Fahimtu ya jamaa? Barakallahu fikum. Tamam. Nastamir. Asema anta tarji'u min almadrasati, wewe unarejea wapi? Madrasa. Anti tarji'ina min almadrasati. Wewe unakunywa hii mifano, unahifadhi, una cream. Antuma, kisha baadaye ukisha kremu, baadaye huko mwisho Allah atakufungulia insha Allah, itakuwa hukremu tena, ni vitu vina nini vinakuja, kama wanavyosema jamaa wale, min alhawai mubashara, kutoka hewani tuko angani mubashara, moja kwa moja unazungumza tu, unaongea Kiarabu, yani kama wasema vijana, si maneno mazuri, kama huna akili vizuri. Sasa kama huna akili unaongea vipi sasa? Insah ta'bir. Asema antuma tarji'ani min almadrasati, antum tarji'una min almadrasati, antunna tarji'na min almadrasati. Meleka mafhum? Barakallahu fikum. Ya mwisho au nyingine, afwan, kabla ya mwisho kuna jalasa, kuketi. Ana mimi, ajlisu ala alkursiyi, mimi naketi au ninakaa katika nini? Kiti, chair wanaita Kiingereza, sio? Ninakaa katika nini? Kiti. Imeleka. Mfano mwingine, mani alladhi yaarif? Mfano mwingine nani anajua? Utasemaje? Ana ajlisu.
أنا أجلس على السيارة.
Naam, barakallahu fik. Ana ajlisu ala sayyarati, mimi nakaa katika juu ya gari. Jamaa sijui anatafuta nini juu ya gari, sawa? Au juu ya bodi. Au ana ajlisu ala almimbar, mimi naketi katika nini? Juu ya mimbar. Au ana ajlisu ala sariri, mimi naketi wapi? Katika kitanda, juu ya kitanda. Au ala firashi, au juu ya godoro.
على الميدة.
Na au ala almaidati, au juu ya meza. Umefahamu? Wakajua meza watu watakuja kutafuna wale watu na njaa. Barakallahu fikum. Kwa hiyo anta tajlisu ala alkursiyi, wewe unaketi juu ya kiti. Anti tajlisina ala alkursiyi, antuma tajlisani ala alkursiyi, antum tajlisuna ala alkursiyi, antunna tajlisna ala alkursiyi. Naam. Fihi su'ba? Afihi su'ba? Je, kuna uzito wote? Ma la, ma fi, hakuna uzito, rahisi sasa Kiarabu. Nyingine ni dakhala, kuingia. Dakhala ameingia. Ana mimi, adkhulu fil fasli, mimi naingia wapi? Naingia darasani. Alfasl ni darasa, sawa? Alfasl ni nini? Darasa, kama ile tunalosoma sisi, hii ni fasl, alfasl darasa. Pia kadhalika ni masjid, sawa? Alfasl. Na darasa nyingine kwa fusul. Pia fasl inakusudia nini? Chapter ile, sawa? Yani somo kwenye kitabu inaitwa fasl. Pia fasli darasa. Kwa hiyo unaingia darasani, anta tadkhulu fil fasli, wewe unaingia darasani. Anti tadkhulina fil fasli, antuma tadkhulani fil fasli, antum tadkhuluna fil fasli, antunna tadkhulna fil fasli. Nyinyi wanawake hii mnaingia darasani. Mfano mwingine nani aweza kutupa? Ana adkhul,
أدخل في المسجد.
ha? Adkhulu almasjida. Wasema hii ukitumia kuingia msikitini usitie herufi yoyote, sema tu adkhulu almasjida, sawa? Haina haja tena kusema fi adkhulu fil masjid, la, haina haja, sema tu adkhulu almasjida, ni msikiti,
أدخل في السيارة.
sawa?
Na mifano kama hiyo. Mfano mwingine tutakaa, kuna mtu na swali atajiuliza inshallah baada ya darasa. Mfano mwingine, ana akulu ta'ama, na ndo mwisho, mimi nakula. Akulu ta'ama, tusema akala asili yake imeanza na nini? Hamza. Kadhalika ana, lazima ukitaka zungumza mimi ni ana nazungumza, lazima uweke nini? Alif, sio? Ani hamza uweke, sio? Kwa hamza zimekutana ngapi? Mbili. Sawa, zikikutana mbili, moja itawekwa katika mwenzake itakuwa na nini? Mad. Kwa itakuwa akulu, lazima ivute. Mimi nakula. Umefahamu? Kwa sababu lazima ana uweke ile hamza. Na herufi zote za mukhataba ambazo nilisahau jana kuambia, herufi zote za mukhataba, afwan, dhamiri zote za mukhataba za kuzungumzishwa, dhamirul mukhataba, lazima zote zianze na nini? Ta. Sita zote zina taa hizo, ziona? Si ndivyo? Tadhhabu, tadhhabina, tadhhabani, tadhhabuna, tadhhabina, lazima mpaka dunia itamalizika. Taukidi. Sawa, lazima uanze na nini? Ta katika nini? Fi'il mudari. Lakini ana lazima uanze na nini? Hamza. Wengine itaalifu haya, lakini hiyo lazima uanze, sio? Useme ana adhhabu, lazima. Umefahamu? Na kama hukuanza na hizo utakuwa umekosea. Mafhumu? Barakallahu fikum. Ana akulu at-ta'ama, mimi nakula nini? Chakula. Anta taakulu at-ta'ama, wewe unakula nini? Chakula. Anti taakulina at-ta'ama, wewe unakula chakula mwanamke. Antuma taakulani, wawili wanaume au wanawake wanakula chakula ta'ama. Antum taakuluna at-ta'ama, antunna taakulna at-ta'ama, nyinyi wingi wanawake mnakula nini? Chakula. Mfano mwingine nani anaweza katoa?
آكل الخبز.
Ana akulu al-khubza, mimi nakula nini? Mkate. Na mashallah, barakallahu fik, penda kula huyu mkate lakini na chai. Ehe, mfano mwingine, mashallah, Allahumma barik fik.
آكل السمك.
Ana akulu samakata, mimi nakula samaki. Sababu wewe samaka tuliwahi kusoma, yani kuna baadhi ya majina yani ukiweka ya ndio umoja wake. Sawa, mfano alyahudu, ukisema yahudiyun maana yake ni yahudi nani? Mmoja. Alarabu arabiyu, mwarabu mmoja, si ndivyo? Mwingine mfano an-nasara nasrani. Sawa, ukiekelea tu ni mmoja, ukirejesha vile vilivyokuwa ndio wingi. Alarab, waarabu wingi. Kathiru min alarab la yatakallamuna wala yatahaddathuna bilarabiyya alfusha au bitalaqatin, unasema Waarabu wingi hawazungumzi Kiarabu fasaha, na hiyo ndio uhalisia. Yani dual za alarabiyya kullaha au kulluha la tatahaddath bilarabiyya, zote hazizungumzi Kiarabu fasaha, wanaongea Kiarabu lakini ammiya. Kwa unasema alarab, Waarabu wingi. Sawa. Pia kuna majina ukiondosha ile taa ndio wingi wake. Mathalan baqaratun ni ng'ombe huyo mmoja, ukisema baqarun ni ng'ombe wingi, ndio kama hiyo. Samakatu samaki mmoja, ukisema samaku samaku samaki wingi. Shajaratun shajara, na nyingine ziko nyingi. Kwa ana akulu samakata, mimi nakula samaki. Nyingine
أنا آكل التمر.
ana akulu tamra, barakallahu fik ya habibi. Nyingine
أنا آكل البرتقال.
ana akulu alburtuqala, mimi nakula nini? Chungwa. Nyingine
أنا آكل البطيخ.
ana akulu bitikha, mimi nakula nini? Tikiti maji. Sawa, na nyinginezo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kwa tutafikia hapa inshallah, tujitahidi kufanya muraja kuhifadhi hivyo vitendo kwa ajili ya baadaye. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la